Mr. Speaker, acha nitoe kofia ndio wanione mzuri. Mr. Speaker, tunapokuja kuongea mambo ya usalama katika nchi yetu ya Kenya, hata kama mimi sijasoma, lazima tukue careful, kwa sababu usalama inaanzia kwa mlango yako mpaka nje. Mr. Speaker, zile vitu zinafanyika kwa Kenya saa hii ni mbaya zaidi, na sisi kama vijana ambao tunataka uongozi wa kesho, haifai tusupport hizi vitu, na hata hatufai kwa dakika moja tusupport hii government, kwa sababu kama nchi haitakuwa na vijana, kesho hii nchi itakuwa wapi? Mr. Speaker. And Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, na mimi najua mimi no opposition, na sisi ambao tuko opposition ndio tunaundwa tukiuliwa. Ukiwa kwa serikali wewe uko safe. Mr. Speaker, mimi sina wasiwasi na kukufa. Biblia inasema kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima. Kila mtu mapua imeangalia chini. Hata uwe na pesa milionea, hata ukuwa unaenda na chopa kwa siku mara 20, mapua yako ni hapa chini. Na ile kaburi wananiweka ndani, ile wakichimba 6 by 6, hata wewe ni 6 by 6. Utanishinda tu na sanduku na suti kubwa ile ya pesa mingi, na tena hiyo suti itaoza na ukose kuona mbingu. Mimi mwenye nimeshikwa na sanda ya 500 nione mbingu. And Mr. Speaker, lazima sisi kama vijana tusimame kwa pengo katika nchi yetu ya Kenya. Mimi niko na uchungu Mr. Speaker sana, na huenda leo naweza ongea mbaya au wajinga wanikujie. Mr. Speaker, ni uchungu sana Mr. Speaker, kijana kushikwa mbele ya wazazi, wazazi wakauliza, wakasema hao ni polisi kutoka Nairobi. Mr. Speaker, ni uchungu huyo mzazi ukisikia akiongea kwa kamera, yani nimefeel mimi mwenyewe mahali nilikuwa, machozi ilitoka. Mtu anashikwa mbele ya wazazi wake, analetwa Nairobi 24 hours ati amekufa. Alafu hata nyinyi polisi, nyinyi ma DCI, si mungeficha hiyo mwili, mtengeneze statement mzuri ile mnaweza kuja nayo kwa media, muambie wa Kenya na tuingie box. Polisi anatoka anasema ati huyu jamaa alipiga kichwa kwa ukuta. Mtu mwenye umesoma kama we mwenyewe kujipiga ni uchungu, unapigaje kichwa kwa ukuta mpaka ukufe? Mr. Speaker. And Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, kama hapa Soweto ndiye akukosangi mtu kwa seli. Kamukunji iko town ya katikati ya town. Na saa hii ukitembea town, vijana wanasanywa, wanapelekwa kwa Mkunji. Huyu alijikuta aje seli peke yake kama sio deal? Alafu serikali imeshajua, kwa sababu raia inakuanga na hasira, wanasema ati OCS mwenye alikuwa kwa duty na maaskari wenye walikuwa kwa duty ati wamepewa off. Hao maaskari hawapewangi off, watapigwa transfer, wengine wapeleke Uluyani, wengine Ukambani, wengine Kajiado, wa Kajiado wakuja hapo town kufanya kazi. Na ndio unaona watu maaskari wamekuwa vichwa ngumu. Na mimi nataka niambie hao maaskari, nyinyi sasa mnatengeneza uadui yenyu na raia. Tulikuwa marafiki, lakini sasa mnaweka uadui. Juu raia inajua mkikuja kushika mtu hatafika kwa koti, mtaua. Hata hizi baa mnatembea mkisanya pesa jioni jioni, tutafinya makende yenyu. Si mnakuja kwa hizi baa kusanya pesa usiku, na nyinyi mkishika vijana mnaua. Mimi nataka niambie polisi, kwa sababu mimi kama Nuru Okanga nasemanga nimezaa, naitwa baba, niko na watoto wawili ndume, sina hasara nikikufa, na nitakufa kwa nchi yetu ya Kenya. Kukabiliana na Ruto ni kama kukabiliana na Moi. Moi haukuwa unafanya ngwe, ukifanya ngwe ndani, wakina Bioto walikuwa wanaua, wako wapi? Hata Moi mwenyewe sa alikufa kama anatoa maji kwa miguu.
Ugonjeke mpaka maji yaanze kutolewa kwa miguu kwa zile dhambi ulikuwa unafanya. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, my name is Nuru Okanga, look me very well. And I'm not fearing any people. I'm not fearing any person. Niko na uchungu kwa sababu hata kama huyo ni kijana, sio jamii yangu. Niko na uchungu, ni mtoto, ni kijana ambaye ameacha mtoto wa miezi 2.
Na ni mtoto mmoja kwao.
Na ni mtoto mmoja peke yao kwao, ndio msichana ndio kijana. Wewe unasikia baba yake anasikia uchungu gani mahali yako? Mama yake anasikia uchungu gani mahali yako? Wanasikia aje ndani ya roho zao? Na huyu mtoto baba yake amesema ameuza kila kitu akamsomesha. Mimi naomba hii administrator ya William Samoei Ruto, mkishika mtu simpeleke kotini, kama ni kufungwa afungwe. Wazazi wako watakuwa wanamuona wanaleta sabuni, wanamletea nini mafuta na kanguma anakula huko kwa seli. Kwa nini mnachukua vijana na mnapoteza? IG Koome na mkubwa wa DCI kama Douglas ama Douglas Kanja, kwa nini unakuja kutuambia unafanya uchunguzi na yule mbunge ambaye alifanyiwa abduction within 6 hours mlikuwa mmetoa ujumbe mkisema alijifanyia abduction, huyu amekufa, mnasema mnachunguza. Mnachunguza na mtu ako moja, mnachunguza vitu gani? Hizo mandege mnaenda nazo, hizo mandege mnapeperuka nazo, na hizo magari mnatupitanga kwa hii barabara, na ushuru yetu mmeweka ving'ora, muingie kwa matrela,
Tutakesha juu yao. Tutakesha, tutaomba juu yao.
muingie na hiyo ninaenda kufunga juu ya hiyo, muingie kwa trela mkufie huko ndani.
Mchomekee huku ndege.
Hamwezi kuwa kwa power mkuja kutusumbua kwa sababu mmepata power. Watu wamepata power, Mr. Speaker, wameharibika kichwa.
Kuna Murkomen.
Wakina Murkomen, kuna huyu mjinga wa Kisii Osoro,
Kazi imemshinda.
kazi ni kupanua mdomo kama malaya kwa media, na hakuna kitu naongea ya maana, na vijana wanakufa. Kama nyinyi serikali mko na ground, mnajua 2027 mtakula 10 bila break. Kwa nini mnakuwa na wasiwasi? Mjipange, na pia sisi upinzani tujipange, tukutane kwa ballot. 2027 nimefika.
Kazi imeshinda
Kwa nini mko na uoga? Mnaua vijana without fearing. Kwani siku hizi kuwa mtu imekuwa kama nini kuku, unachukua tu unachinja unatupa huku, na watu hawashtuki. Na mtu anasema ati mnachunguza. Mnachunguza vitu gani? Na ni marehemu mtu ako Lee mochari,
City Mortuary.
City mochari hapo. Matajiri wanaenda Lee, maskini wanaenda City mochari, mahali mili inanuka. Mr. Speaker, when I'm summarize, kama mimi Nuru Okanga, zile vitu zinaendelea kwa Kenya, Mr.
Kazi imeshinda Murkomen.
Speaker, mtu akisema kweli ana support hii government, sisi tukichukua watamu, watu wote wamesupport serikali ya Ruto, tunawapeleka Mathare.
Hakuna.
Twende tuangalie akili zao zilikuwa sawa. Lazima twende tupime hawa watu, kwa sababu saa hii Mr.
Murkomen kazi imemshinda.
Speaker, Edwin Sifuna alisema ile MOU yenye wamesign hakuna abduction. Kwani hii imefanyika ni nini? Hii si abduction. Hii si abduction. Gachagua ya kichwa yako. Mr. Speaker, leo mnaweza ongea kwa leo mnacheka kwa sababu pengine huyo mtu sio kazini yako. Kesho yake ifika kwa kazini yako ama ndugu yako ama wewe mwenyewe.
Ama wewe mwenyewe.
Hii bunge mujue tumezika kijana yetu hapa ambaye alifanyiwa abduction na akazikwa hapa. Mr. Speaker, lazima sisi kama vijana tukue careful. Serikali ambayo iko, je, inaongoza mwananchi mzuri ama inaongoza mwananchi vibaya? Hii serikali ni ya kimabafu. Ukipinga nyongwa, ukipinga nyongwa, ukipinga kesi.
Kama wewe ni mbunge ukipigwa unafanyiwa torture. And Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, mimi najua nikikufa leo matanga yangu itakuwa na watu milioni 1 kwa sababu shujaa ameenda, sina hasara. Historia itajiandika kwa familia yetu. Shujaa amelala, shujaa Simba,
Amelala.
Simba amelala.
Nuru kwa kazi imeshinda.
Na Mr. Speaker, hata kama time na mambo ni mengi, masaa ni machache, but mimi nataka niambie vijana, mwingine kwa hii bunge ndiye alisema peupe, kila mtu akisikia ati hata mende ikisimama na Ruto anawacha Ruto anapigia mende. Leo ni nini hiyo? Ameacha mende anaenda kwa Ruto. Unaona? Mr. Speaker, nikimalizia nataka niambie Karen Nyamu, wewe ni rafiki yangu sana. Ikifika masaa ya watu wako serious na wewe unaleta jokes, tutaweka mipaka.
Nuru alaka mchezo na
Nitaweka mipaka kwa sababu mimi ni kiongozi wa Kenya mzima, sio ati naongea kwa sababu ya kijana ni Mjaluo. Kesho Mluya atafanyiwa, Mkisii, Mkamba. Mimi ni public figure,
Level yako iko juu.
natetea watu wa Nyanza, wa Western, wa Kisii, wa Mombasa. Karen Nyamu, nataka nikwambie kama wewe nominated senator, please, please usifanye mimi nikasirike, na mimi nikikasirika nitaruka na wewe, na nikiruka na wewe ni kumaanisha kuchukua kichwa yako kuinamisha chini na kuachilia. Mimi Karen Nyamu, mtu hawezi jinyonga.
Unaleta mzaa.
Mr. Speaker, mwisho nikimalizia, watu wanashindwa wakisema oh, ati Gachagua amenipea pesa ndio na support upinzani. Na si kuna watu wa serikali pia wamepea pesa. Si mimi mahali napata unga ndio na support.
Mzaa pia.
Na wewe mahali unapata unga support hapo. Mimi niko upinzani kwa sababu unga yangu inatoka upinzani. Na wewe kuwa kwa serikali kwa sababu unga yako inatoka wapi?
Turudishie tinga tinga.
Serikali. Makosa yangu iko wapi?
Turudishie tinga tinga.
Gachagua ni mwananchi kama mimi. Watu hawache kuumwa.
Turudishie tinga tinga.
Na wewe, hata wewe Mr. Ken Nywele Sauce, wewe nyuko kwa serikali uko na uwezo, mnapatanga pesa pia, nyinyi mnunue kitu ya maana, muache mambo ya tingatinga.
Turudishie tinga tinga.
Hiyo ilikuwa bahati yangu na bahati inakuja mara moja.
Ken, tafadhali, you are just from the floor right now.
Na ulikuwa unapea
Unaona Ken, pia wewe mnapatanga pesa.
Order, order, that is personal, Nuru, kindly.
Sasa mbona yeye akikuja hamwezi ongea?
Cancel, cancel.
Hiyo akikuja mbona hamwezi ongea?
na Nuru alikuwa anapewa opposition kama hiyo ilikuwa.
Mwerevu mheshimiwa.
I rest my case, Mr. President.
Asante sana Nuru.
Nimeshajua watu wenye wamesoma ndio wajinga kwa hii bunge.